Ni saa 2 na dakika 25 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ni kuambie karibu katika mazungumzo ya asubuhi. Kama ada na kawaida ya kipindi hiki, huwa tuna wataalamu mbalimbali ambao hufika katika studio zetu kwa ajili ya kuzungumzia mada mahsus. Mimi ni Aziza Hassan, fundi mitambo Ibrahim Abdallah, na leo basi tutazungumzia kuhusiana na mambo ya atomic. Najua wengi wanataka kujua atomic vipi? Wengi wanajua kwamba atomic bomb na mambo mengine mengine, lakini hapa tutajua haya ni masuala ya mionzi. Na hapa tunaye mkuu wa tume ya nguvu za atomic ofisi ya Zanzibar, ndugu Ali Othman Masood. Karibu sana.
Okay, asante sana Bi Aziza Hassan.
Haya, asante. Kwanza tungelipenda kufahamu japo kwa ufupi tu kuhusiana na atomic.
Okay. Asante sana na mtangazaji. Jambo hili lina uasisi wake na historia yake. Tunakumbuka vita vya pili vya dunia, kila mmoja anajua kutokea nini Hiroshima na Nagasaki kule Japani baada ya kupigwa bomu la atom na ikaonekana athari yake. Sasa wakati huo mwaka 1945 ikaleta athari na ikaleta mikasa mingi katika dunia na mikasa ambayo mpaka leo inaendelea. Nafikiri mnajua kwamba Japan hadi leo watoto wanapata athari, watu wanapata athari ya bomu la atom. Ile la atom lilikuwa ni kubwa. Sasa Umoja wa Mataifa kupitia Baraza la Usalama Umoja wa Mataifa walimwalika rais wa Marekani wakati huo anaitwa Eisenhower. Alikwenda kule akahudhuria, akasema sasa dunia tutakwendaje katika mambo kama haya kuuana kupitia silaha za nyuklia. Kwa hiyo akaanzisha chombo, Baraza la Usalama katika azimio lao ni kuanzisha chombo ambacho kiliitwa International Atomic Energy Agency IAEA, au wakala kimataifa za nguvu za atom. Kwa hiyo nchi nyingi ambao walikuwa ni wanachama Umoja Mataifa wakaridhia kujiunga na hili shirika.
Shirika.
Kwa kutoka hapo mwaka 1983 wakati huo ni Mwalimu Nyerere ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akaanzisha chombo ambacho kilishughulika na mambo haya ya mionzi, kiliitwa National Radiation Body ambayo kilikuwa kiliundwa kwa sheria namba 5 mwaka huu 1983. Lakini katika kutanuka matumizi makubwa, kwa sababu intention ya Umoja Mataifa ilikuwa ni si kuondosha matumizi ya nguvu za atom kwa sababu zina matumizi mengi kwa binadamu, na tukiangalia historia huko tunaona kwamba kiasi gani hizi nguvu za atom zilikuwa inatumika katika kutibu kansa, mfano kansa. Hata ile discovery yake na nini yake ilionekana kwamba ni zaidi katika mambo ya tiba. Kwa hiyo ikaonekana ibaki katika swala la tiba na mambo mengine ya maendeleo. Kwa hiyo sisi Tanzania, sheria ya mwaka 83 ilikuwa inatupa nguvu tu za kukagua na kufanya usajili wa vyanzo vya mionzi, lakini 2003 ikaonekana kwamba kuna uhitaji wa kubadilisha sheria. Tukabadilisha sheria, ikaitwa sheria nambari 7 ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria ya nguvu za atom. Sheria hiyo ilikuja kutupa sisi majukumu matatu makubwa ambayo yalikuwa na kazi nyingi. Lakini kazi ya kwanza au jukumu la kwanza ambalo sheria ilitamka kwamba ilisema kwamba nyinyi sasa mtakuwa ni wasimamizi wa matumizi salama ya mionzi. Tunafahamiana. Lakini jukumu la pili ni kuendeleza hii teknolojia ya nyuklia na sayansi yake. Lakini jukumu letu la tatu itakuwa ni kushauri serikali kupitia njia tofauti. Sasa tukiangalia ile jukumu letu la kwanza kabisa la kusimamia na kudhibiti matumizi salama ya mionzi, hile linatupelekea sisi kuwa katika mipaka ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba sisi ni miongoni mwa taasisi za serikali ambazo tunadhibiti hiyo mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo kwa sababu tunapozungumza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa leo ni miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamaanisha kwamba ni Zanzibar pia.
Ndiyo.
Kwa hiyo sisi tunalazimika kuwa katika mipaka ya Zanzibar pia, maeneo yote ya Zanzibar, kudhibiti matumizi salama ya mionzi.
Ndiyo.